Karibu mpenzi mtazamaji na kusihi uandamane nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi. Tunaanza na taarifa za tanzia kutoka mji mkuu wa Mali, Bamako, ambapo zaidi ya watu 150 wametekwa nyara na wengine kupoteza maisha yao baada ya watu 10 waliokuwa na silaha kushambulia hoteli ya Radisson iliyoko katika mji wa Mali, Bamako. Kampuni hiyo ya Rezidor Hotel Group imesema kulikuwa na wageni 140 hotelini humo ambao wamezuiliwa na watu wawili, na kuongeza kuwa maafisa hoteli hiyo wameshirikiana na maafisa wa serikali kupata usaidizi wa kurejesha usalama na hali ya kawaida hotelini. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa baadhi ya waliotekwa nyara wameweza kuachiliwa huru. Itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Agosti takribani watu 17 waliuawa katika shambulizi lililotokea katika hoteli ya Sever katika eneo la Mali ya Kati, huku takribani watu 129 wakiuawa na kundi la Islamic State mjini Paris nchini Ufaransa juma lililopita. Kundi la Islamic State limekiri kutekeleza shambulizi hilo. Na tukirudi humu nchini, wanawake wengi kutoka familia zisizojiweza kifedha wametajwa kuwa katika hatari ya kuwa na familia kubwa zaidi ya ile wanayopanga kuwa nayo. Hii ni kufuatia ripoti iliyotolewa hii leo na shirika la Tupange linalohusika na masuala ya upangaji uzazi nchini. Kulingana na naibu mkurugenzi wa baraza la NCPD Peter Arisi, ni sharti wanawake wahamasishwe kuhusu umuhimu wa kutumia mbinu ya upangaji uzazi ili kufikia azimio la taifa hili la ruwaza ya mwaka wa 2030. Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Hazel Katana ameitaja hii kama ripoti itakayowezesha kudhibiti idadi ya watu humo nchini, ikisemekana kuwa watu wapatao milioni 1 wanazaliwa nchini Kenya. Kufikia sasa shirika hili limefika katika maeneo matano humo nchini ikiwemo Mombasa, Nairobi, Machakos, Kakamega na Kisumu.
This is a fact sheet that we actually, as our program, we developed for all the counties. So this specific for Mombasa. Yeah. I just want to.
We can't move out of poverty
Hatuwezi kujitoa katika umaskini kama hatutaweza kutumia njia ya upangaji uzazi.
if we don't embrace family planning. Go and look at the community. Families with large number of children, large family sizes are the ones who are in high levels of poverty.
Hebu chunguzeni katika jamii, miongoni mwa familia nyingi zilizo na familia kubwa ndizo zilizoathiriwa na umaskini.
Mombasa County has a population of about 0.9 million with an annual population growth rate of 3.5%.
Kaunti ya Mombasa ina idadi ya watu takriban milioni 0.9 na inayokuwa kwa kiwango cha asilimia 3.5 kwa mwaka.
It is important to note that managing population growth has the potential to reduce poverty, hunger, maternal and child deaths while contributing substantially to women's empowerment and universal primary schooling, economic growth and long-term environmental stability.
Ni muhimu kujua ya kwamba kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu hupeana fursa ya kupunguza kiwango cha umaskini, njaa, vifo vya kina mama pamoja na watoto, na kuchangia pakubwa ufanisi kwa wanawake, kuimarika kwa uchumi na mazingira thabiti.
Shughuli za kibiashara katika eneo la burudani la Paradise iliyoko Chuda, Mombasa zimetatizwa kufuatia agizo la mahakama la kumwondoa mfanyabiashara aliyekuwa akiendeleza biashara yake. Calvin Lunani, mmiliki wa sehemu hiyo ya burudani iliyoko chini ya serikali ya kaunti ya Mombasa, ametolewa katika jumba hilo hapo jana baada ya miaka 8 ya kesi kuwasilishwa mahakamani mlalamishi Samuel Mutemi. Akizungumza na Pwani TV hii leo, Mutemi ametufahamisha kuwa aliondolewa kutoka pahali hapo kufuatia vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2008 na kupoteza mali ya kiwango kisichojulikana. Hata hivyo, ilichukua juhudi za maafisa polisi kumwondoa Lunani katika sehemu hiyo, kwani alikuwa amedinda kuondoka hata baada ya agizo la mahakama kutolewa tarehe 30 mwezi jana.
Watu watakusaidia wengi hapa.
Hii kazi nilikuwa nimepewa hii premises na Municipal Council 206, nikafanya up to 08, alafu nikatolewa kinyama hapa, yani nikatolewa vitu zangu zote zilibebwa, viti, mabia, kila kitu, ma TV, mavitanda, mato zote zikabebwa. Na ile ya maajabu hata Wa leo hizo vitu zangu bado wa leo sijazipata mpaka wa leo. Lakini mimi nikaona niende kisheria, mimi ndio nilifile hiyo kesi kwa court 208 mpaka jana ndio iliamuliwa jana, ndio sasa ndio nikapewa order nirudi back to my business.
Naam, karibu tena. Moja kwa moja tunaelekea katika kaunti ya Kwale ambapo gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya ameahidi kuwaunga mkono wafanyabiashara wanaowekeza katika kaunti ya Kwale. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kwale, Abel Chivati, hii ni mojawapo ya hatua za kuhakikisha uchumi wa kaunti hiyo unaimarika.
Kwenye sherehe hiyo iliyofanyika Diani karibu na kona ya beach, gavana aliandamana na viongozi wengine akiwemo kamishna wa kaunti Evans Achoki na mjumbe wa wadi ya Gombato Omar Boga. Gavana alisisitiza uungaji mkono kwa wafanyabiashara wanaowekeza katika kaunti ya Kwale pamoja na mtandao mzima wa kibiashara kukuzwa zaidi.
Tumesema hatutakuwa tunaangalia wawekezaji tu peke yake kutoka Ulaya na sehemu zingine ya Jamhuri ya Kenya. Lazima tuwaunge mkono wale wawekezaji ambao wanajitahidi kama vile ndugu yangu Gitahi na wengine wengi ambao najua wanafanya bidii ili kuimarisha biashara katika kaunti hii ya Kwale.
Vilevile aliahidi kupigwa jeki kwa uchumi wa kaunti hiyo pamoja na utalii eneo la Diani.
Na pia naomba kushukuru wananchi na pia vile vile serikali ya kitaifa kwa ushirikiano mkubwa ambao sasa umeweza kuvutia wageni wengi zaidi, sasa wanatembelea hapa Diani.
Wanasiasa pia hakuwaacha nyuma, huku akiwashauri kuachana na sera za kuwagawanya wakazi wa Ukunda na kaunti nzima kwa jumla.
Jambo muhimu ni wale wanasiasa ambao pengine wanadoea kiti chochote na kumezea mate, pengine wanamezea mate kiti ya gavana, pengine wanamezea mate kiti ya mwingine. Semi zetu zisiwe za kuwagawanya wananchi wa Kwale.
Masikini sikilema, matatizo ya dunia yapasa kuvumilia. Oh, ndiyo mambo ya dunia, iko siku yatatulia, mpenzi wangu vumilia. Oh.
Evans Achoki amewahimiza wananchi wote kwa jumla kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuimarisha usalama katika kaunti hiyo. Abel Chivati, Pwani TV, kaunti ya Kwale.
Wakazi wa Mombasa wamefurahishwa na ujio wa kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis licha ya kuwa kiongozi huyo hatazuru eneo la Pwani. Matarajio mengi yametolewa na wakazi hao kuhusiana na ziara hiyo, huku ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika bara la Afrika tangu kutawazwa kwake. Bright Mandodo amehoji wakazi wa Mombasa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huku ikiwa imesalia siku 5 kwa ujio wa Baba Mtakatifu Papa Francisco nchini Kenya, ikikumbukwa kwamba hii ni ziara yake ya kwanza barani Afrika. Ziara yake hii inaonekana kuwa yenye msisimuko mkubwa kwa waumini wa dini ya Kikatoliki hapa nchini. Tumeweza kutembea katika jiji la Mombasa na haya hapa ni baadhi ya matarajio ya waumini hawa.
Akija kama Baba Mtakatifu na akija kama kichwa cha kanisa Katoliki ulimwenguni kote, akija kama kiongozi wa kidini ambaye anaheshimika, anakuja na ujumbe wa matumaini kwamba bado tushikilie imani yetu, bado tudumishe amani yetu, bado tusaidiane kuishi katika hali ya umoja kama binadamu.
Vile atakapokuja kwa viongozi, atakutana nao viongozi wa nchi. Nafikiri ataongea pia juu ya ufisadi. Atataka watu wawe wakisaidiana na wakiwa na kitu watumie vizuri bila mwingine kuficha ama kuchukua kingi kuliko Mwingine. Kama uliambiwa you take care of things, unatakikana kweli ulinde ile kitu ambayo unatakikana ulinde.
Matarajio yangu kwa ujio wa Baba Mtakatifu hasa wakati huu ni kwanza ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Huwa si mara nyingi nafasi kama hizo hupatikana kuweza kumwona Baba Mtakatifu. Vile vile ningependa wakati huu kama anakuja na kutuambia kuhusu kama ataweza kumpatia Cardinal Otunga kwanza kumtuza kama mtakatifu, itakuwa ni furaha kwetu kama sisi Wakristo wa Katoliki, maana amekuwa askofu ambaye watu wengi wanajua mifano yake.
Na kwa vijana waelimishe namna wanaweza kuishi na wazazi wao kwa njia nzuri na njia ya kuheshimiana na mwendo wa polepole, mwendo wa taratibu. Maanake vijana wa sasa wanaenda mbio, badala ya kwenda kanisani siku ya Jumapili, wao wanaishi kwenye ma night club, kwenye madisco, kwenye maparties, kwenye mabeaches. Ningeomba ulete mafundisho kama hayo hapa Kenya, na ninafikiri Kenya tutapiga hatua mbele.
Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Bright Mwandodo.
Uteuzi wa wagombeaji wa viti mbalimbali vya kisiasa katika vyama vya kisiasa humu nchini umetajwa kutokuwa na uwazi, hivyo basi kupelekea wapiga kura kukosa imani. Haya ni kwa mujibu wa kiongozi wa chama cha Citizen Convention Party CCP Grace Akumu, ambaye ameongeza kwamba baadhi ya viongozi wa vyama huitisha hongo ili kuwateua wagombeaji. Chama hicho kinatarajiwa kuzindua sera zake katika eneo la Pwani, huku uzinduzi huo ukiwa umeshafanyika katika maeneo ya Kisumu na Nairobi.
Viongozi wengi walikuwa wanatarajiwa na voters wamewachwa nje sababu nominations za big political parties ni inapitiana kwa mambo ya kujuana au vile briefcase yako inaweza kuwa kubwa zaidi, imejaa na noti na hivyo. Na sasa tunaleta chama iliyo undwa juu ya kutoa au kuinua sauti ya raia, sauti ya wanyonge.
Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa zetu za Mwambao. Kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema na vile vile wikendi njema. Majaliwa Jumatatu kwa taarifa zingine za Mwambao sana wakati kama huu. Naitwa Khadija Mwinyi.